Kitu kizuri sana kama unafanya kile unachokifanya na kama unakifanya kwa uzuri, basi amini kwamba kitakuwa kizuri zaidi. Hii hapa ni Mchezakwao, straight out kwa Star TV. Tuko hapa wakati tunachofanyaga ni kuzungumza vitu vingi sana kati yangu mimi pamoja na yule mtu wako pendwa. Amini kwamba wewe umempenda na umehitaji kumuona, unachofanya ni kunituma kama sio kuniagiza kwamba nenda akatuletee, nami namleta, tunakuja hapa tunakaa, alafu tunazungumza vitu vingi sana. Uliniambia kwamba unamhitaji Pastor Sunbella Kyando, tuje tumlete, umuone, azungumze, umsikie, ujifunze. Nami nimefanya. Kama umenituma nibishe mimi ni nani? Hapa ni Mchezakwao, straight out kwa Star TV. Mimi ni Eno Fabian. Karibu sana, tuje tuzungumze. Tuko na Pastor Sunbella Kyando. Pastor, karibu sana bwana katika Mchezakwao.
Yes. Asante sana Edo, nashukuru Mungu kwa kunipa neema ya kuweza kushiriki kwenye kipindi hichi.
Mimi naamini itakuwa ni Mchezakwao ya baraka sana, kwa sababu naamini ni mtu mwenye baraka za kutosha. Tunaomba pia na hizo baraka nasi tuzipate pia.
As long as nimeshaingia, hizi baraka pia zimeshaingia hapa.
Jina lako Sunbella ni jina fulani hivi ambalo kwa vijana wa sasa hivi wanaweza akasema jina lenye swaga, na wanaweza wakalipeleka mbali wakasema hii ni AKA, kama tunavyosikia siki na mzee wa nani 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 nani, ndio official name.
Mm, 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 mm. Hili ni official name tena Mr. Edo, hili jina la Sunbella ni jina la Kikinga, ni jina la kikabila kabisa. Mimi origin yangu ni Mkinga, natokea huko Iringa. Kwa hiyo Sunbella maana yake sikatai. Kwa hiyo ni jina la kikabila kabisa. Sema pale kwenye SA nimeweka SU, kwa hiyo ndio maana limeonekanika kama ni jina la kizungu, lakini ni jina la Kikinga kabisa.
Mbona inaonekana jina la Kizungu alafu lina tafsiri za yaani jina la Kibantu lina tafsiri za Kizungu, si niseme jina la Kizungu lina tafsiri za Kibantu.
Mm. Ya, lakini ni jina ambalo ni asili yake kabisa huko Iringa, huko Makete, na maana halisi ya hilo jina ni sikatai.
Ukatai.
Yes,
Ndio maana hata sisi tulivyokuhitaji kwenye Mchezakwao wala hukukataa kabisa, yani ukasema unafika.
kabisa kabisa. Ya.
Hivi kwa mfano Pastor, nikakwambia nina shughuli yangu, nichagulie MC wa kike ambaye aje kuongoza kwenye shughuli yangu, utanichagulia MC gani?
Mm, mm, mm. Kama ni unataka MC mmoja ambaye namkubali sana ni anaitwa MC Nora.
Nora Kyando.
Nora Kyando.
Asante. Nimekuuliza kwa sababu Nora Kyando ni miongoni mwa watu 8 uliowafollow katika akaunti yako ya Instagram, ambayo wewe wamekufuata watu zaidi ya 200,000, lakini wewe ukiwa umewafuata watu 8 tu pekee, na mmoja wapo akiwa Nora Kyando.
Eh, mhm. Yes. Yes, yes. Mm, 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 mm,
Na wale watu 8 wote ambao umewafuata, nimekuja kuangalia ni watu ambao wanakuhusu.
mm, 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 mm,
Kuna production zako, kuna mkeo nadhani, kuna kina Nora.
mm, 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 mm.
Kwa nini una kundi kubwa la watu limekufuata Instagram alafu umefuata watu wachache?
Kwanza kwa nature ya kazi yetu sisi ambao tunadili na maisha ya watu especially kwenye eneo la kiroho, ni watu ambao tukae mitandaoni muda mrefu. Kwa hiyo huwezi ukakuta labda nimekaa Instagram na fuatilia watu, kwa hiyo inakuwaga ni changamoto. Kwa hiyo unakuta wale watu ambao tunawafahamu, ambao tunajua kabisa huyu namfahamu, huyu namfahamu, at least hata vitu atakavyoposti kwangu mimi havina shida. Kwa hiyo hao ndio watu ambao mara nyingi tumewafollow. Kwa hiyo nimewafollow watu wachache sana, kama ambao unasema watu 8. Ukiangalia hapo kuna mke wangu anaitwa Sia, kuna dada yangu, lakini pia kuna watumishi wa Mungu, wale watu ambao vitu ambavyo tunaendana, vile vitu ambavyo tunafanya.
Okay.
Mm.
Kuna watu ambao wamefuatwa na watu wengi.
Mm.
Inawezekana katika Watanzania wawili wanaomiliki simu hizi simu za smartphone, mmoja atakuwa kamfuata au wote wanaweza kawa wamemfuata.
Mm. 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 Mm.
Kuna msanii anaitwa Diamond amefuatwa na watu wengi sana Instagram.
Mm. Mm. Mm.
Then kuna mtangazaji anaitwa Millard Ayo, naye amefuatwa sana na watu Instagram.
Mm. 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 Mm.
Wewe ni Mtanzania, why, kwa nini wewe kuwa sehemu ya kushawishika kuwafuata hao?
Sasa ndio maana nasema inategemea. Kwa mfano kama mimi namfahamu Diamond, namsikia, lakini sidhani kama kuna kitu ambacho ninakitaka sana kukipata kutoka kwa Diamond ambacho kila wakati inabidi nikione, lakini namfahamu, ni mwanamuziki na ni mtu ambaye anatoa burudani.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mara nyingi tunafuata kwenye kile kitu ambacho tunataka kujifunza kwacho.
Yes.
Kwa mfano kama sisi ambao nakwambia ni watumishi wa Mungu, tunahitaji kuwa na vitu vingi sana na tunahitaji kukaa na muda mwingi sana kuweza kupanua mawazo yetu, kwa sababu kila siku tunaatendi watu.
Yes.
Kwa hiyo sasa ni vitu gani ambavyo utaviingiza ndani yako, ndio hivyo hivyo ambavyo utavitoa. Kwa sasa najiuliza kama nikikaa nikifuatilia tu mwanamuziki, je, kwenye kazi yangu ninahitaji kutoa huo muziki? Kwa ndio maana utakuta hata mwanamuziki kafuatiliwa sana na wanamuziki, lakini pia kafuatilia sana na watu wanaopenda muziki. Kwa ndio maana tunasema kwa peji yangu utakuta kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao nimewafuatilia kwa sababu kwao wanachokifanya kinaendana na mimi ninachokifanya. Lakini sisi kwa sababu pia ni viongozi wa kiroho, pia kila tunayemfuata tunaweka mfano. Muumini wangu au Mkristo yote ambaye anampenda sana Sunbella, kama ambavyo umefanya wewe ukaenda ukaona aenda kwa follow watu gani, manake akiona Sunbella kamfollow mtu fulani, na yeye nampa uhalali wa kwenda kufollow. Kwa akikutana na kitu ambacho sio sahihi, atasema mbona na pasta wangu yuko huko huko. Kwa wakati mwingine wale tuliowafollow ni kama tunawafungulia watu njia kwamba unaweza ukamfuata huyo mtu pia ukamfollow. Kwa ndio maana tunakuwa makini sana kujua nani unamfollow na nani huwezi kumfollow kwenye page yake.
Kuna ile story ya Papa, akaunti yake ya Instagram, kwenda ku like picha ya binti ambayo alikuwa yuko utupu. Ulisikia ile story?
Nilisikia na namna ambavyo ilileta tafarani.
Inawezekana ni vitu kama vile ambavyo unajaribu kuviepuka.
Yes, kwa sababu inawezekana Papa kwa ambapo tunamfahamu sio rahisi sana akawa ni yeye. Inawezekana labda watakuwa ni watu wake wa media, kama si ambavyo tuna timu ya media nyuma, na usikute kijana kwa sababu anapenda akasema ngoja nichungulie nikaone kule kuna nini.
Yeah.
Bahati mbaya akaklik. Na kwa wataalamu wanasema haikuchukua muda mrefu, lakini baada tu ya kuklik watu walisha screenshot wakatoa ile, lakini watu walikuwa, kwa hiyo unaweza kuona alichokifanya kwa sababu ni Papa, angekuwa sio mtu mwingine, angekuwa ni mtu mwingine wala isingekuwa issue.
Yes.
Lakini kwa sababu ni Papa, kiongozi wa kiroho, kafanya hivyo, basi jamii yote, dunia nzima ikawa na tafarani.
Isingekuwa tatizo.
Kwa ndio maana tunakuwa makini sana tunapokuwa kwenye mitandao, nani una comment, nani una follow, nani una like vitu vyake.
Sawa, mimi nimeikubali sana. Turudi kwetu Kingani bwana. Mimi nilikuwa sifahamu kama we ni Mkinga. Speaking of Wakinga, kumekuwaga kuna story nyingi sana ambazo zinawahusu Wakinga, zikiwa nzuri na zingine ambazo hata sio nzuri, na mimi na mwenyewe pia unazisikia. Hebu leo tupe sifa za Mkinga.
Kabisa kabisa. Wakinga zamani walikuwa na sifa mbili kubwa, na sifa ya kwanza ambayo walikuwa nao Wakinga wengi ni ushirikina. Na ushirikina wa Wakinga mara nyingi ulikuwa ni sio kumloga mtu ili asifanikiwe. Wakinga wenyewe wanapenda kufanikiwa. Kwa walikuwa wanatumia nguvu za giza ili wafanikiwe kwenye biashara, kwa sababu sifa ya pili ya Wakinga ni wafanye biashara. Ndio maana ukisikia siku hizo wanakuambia Kariakoo ilikuwa ya Wachaga, lakini siku hizo wameingia Wakinga. Ukisikia sasa hivi Wakinga wanaenda China lakini wameishia darasa la 7, lakini unakuta wanamiliki maduka makubwa, wanafanya biashara kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho walikuwa nacho toka zamani. Ilikuwa wanafanya kila wawezalo kuhakikisha maisha yao yamefanikiwa. Kwa hiyo kuna wengine walijiingiza kwenye nguvu za giza ili waweze kufanikiwa, lakini sifa yao ya pili ni wapenda biashara Wakinga. Kwa hiyo Wakinga wengi sana wanafanya biashara, wanafanikiwa. Ndio maana ukienda Kariakoo utawakuta Wakinga wengi sana, lakini hiyo ilikuwa zamani. Sasa hivi kuna Wakinga tofauti ambao sasa ni watumishi wa Mungu.
Zile story ulosema bado, yale mambo bado yapo yanaendelea.
Sasa huwezi kwenda moja kwa moja kusema yameisha, kwa sababu unajua imani ni kitu cha mtu binafsi. Kwa mfano tunaweza kusema ni Wakinga, lakini bado kuna makabila mengine. Unaweza kusikia wanasema labda Wasukuma hawapendi ushirikina, lakini hauwezi kusema wote hawapendi ushirikina.
Yeah. Wapo ambao wanashiriki.
Wako ambao wanapenda. Kwa hiyo inawezekana kwa Wakinga kuna baadhi wanaendelea, lakini pia kuna baadhi ambao wameachana nayo mambo kutokana na mafundisho ya neno la Mungu. Watu wamebadilika siku hizi na vizazi. Unajua kipindi kile wengi walikuwa hawaendi shule, sasa hivi watu wanaenda shule, na unapozidi kupata shule ufahamu wako unafunguka, unajua kabisa ili nifanikiwe kwenye kibiashara basi inabidi nijifunze elimu ya biashara.
Ndio.
Zamani ili nifanikiwe biashara lazima niwe na tunguli la biashara.
Unaamini ushirikina unaweza kumpa mtu mafanikio?
Yes, unaweza kumpa mtu mafanikio, na naongea kabisa boldly kama pastor, ila sasa matokeo ya hayo mafanikio, kwa sababu mtu yoyote ambaye ana ushirikina na Mungu ni vitu ambavyo vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekanika. Mr. Mtangazaji, kwa hapa tulipo, huu ni ulimwengu wa mwili. Ndio maana nakuona wewe, ni watu naona kiti, naona kamera, ni ulimwengu unaoonekanika. Lakini katika huu ulimwengu unaonekanika kuna ulimwengu usioonekanika Ambao tunauita ulimwengu wa kiroho.
Mm.
Watu wote ambao wanafanikiwa kwenye maisha kwa ukubwa ni lazima wawe watu wanaojua kucheza na huu ulimwengu wa roho. Sasa ulimwengu wa roho umegawanyika kwenye maeneo mawili. Kuna ulimwengu wa roho upande wa giza na ulimwengu wa roho upande wa nuru.
Mm.
Upande wa giza ndo tunasema shetani, na upande wa nuru tunasema upande wa Mungu.
Mm.
Sasa mtu yote ili afanikiwe kwenye maisha ya hapa duniani, maisha ya duniani yanatawaliwa na maisha ya ulimwengu wa roho.
Ndio.
Kwa mtu yote anaweza kutawala vizuri ulimwengu wa roho, aidha ni kwa nguvu, kwa giza au kwa Mungu. Yeyote anaweza kucheza vizuri na ulimwengu wa roho, ana uwezo wa kufaulu sana katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo sasa mfanyabiashara ana uwezo wa kuamua kudili na ulimwengu wa roho upande wa Mungu au ulimwengu wa roho upande wa giza.
Okay.
Anapoamua kudili na ulimwengu wa roho upande wa giza, ni yeye sasa mfanyabiashara anaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa wale waganga wa kienyeji wanampa nguvu za kuweza kutawala huu ulimwengu wa mwili, ndio maana anaweza kuvuta wateja. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akafanikiwa sana kwa kutumia nguvu za giza, ila sasa hakuna kitu shetani anakupa afu akakupa bure bure.
Mm.
Yaani chochote ambacho unakipata lazima utakilipia.
Mm.
Unapopata mafanikio yoyote kwa nguvu za giza, lazima kuna kulipa, ambapo tunaziita sadaka.
Yes.
Ndio maana umesikia kuna watu ambao wamefanikiwa sana alafu ghafla wanashindwa masharti, mara mtu kapata ajali, mara mtu kafariki, mara vinatokea vitu vingi sana. Au kama huyo mtu hatafuata masharti kabisa, anarudi kuwa maskini kabisa, kwa sababu anachokupa baadaye kuna kitu.
Mm.
Kwa nini kakupa? Kwa sababu kuna kitu anakitaka kwako. Lakini tofauti na upande wa Mungu sasa, baraka za Mungu hazina majuto.
Ah. Mm.
Mungu anapokubariki huyu mtu unakuwa na amani, una furaha, kwa sababu hutakiwi kumtoa mama yako sadaka, hutakiwi kumtoa mtoto wako sadaka.
Ndio.
Lakini kwenye upande wa giza kuna mambo mengi sana ambayo watu wengi bado hawayafahamu.
Okay.
Mm.
Sawa. Mimi nimeipenda hii hapo.
Mm.
Kama unahitaji, unadhani unahitaji kujifunza, kichukue kwako kutoka kwa Pastor Sunbella Kyando, then jifunze. Na mimi linaweza kuwa somo kubwa, ndio maana nikakwambia kwamba leo tutakuelimisha katika vitu vingi sana. Psychology utaipata, mahusiano utajifunza, hata uchumi pia aliniambia atakufunza vile vile. Kuna namna ya kufunza uchumi pamoja na kiroho.
Mm.
Pastor, katika miaka ya hivi karibuni mimi nikiri kwamba ndio jina lako limezidi kukua.
Mm. Mm.
Umekuwa ukitembea sana mitandaoni, mafunzo yako yamekuwa yakivutia watu wengi sana juu ya kile ambacho unakizungumza, na wewe ni miongoni mwa mapasta ambao hawako nyuma kwenye kuyahubiri mahusiano.
Mm. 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 Mm.
Unadhani kwa nini sasa hivi watumishi wengi wameona kwamba tunahitaji kuyahubiri mahusiano?
Ukiwa pasta na una waumini rika tofauti tofauti, kuna waumini ambao tayari wameshakuwa wanataka kuingia kwenye mahusiano, kuna watu ambao wako tayari kwenye ndoa, na kuna watu wengine ambao tayari ndoa zao zimevunjika lakini wako kanisani.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ili uwe mchungaji mzuri ni lazima uwe unafahamu pia kwenye ile eneo la mahusiano, kwa sababu kitu kimoja, Fabian, ambacho unatakiwa kufahamu, hakuna mtu ambaye hatapita kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Yeah.
Yaani Fabian, nikiona wewe hauingii kabisa kwenye mahusiano nitakuita nikuombee, kutakuwa kuna shida sehemu.
Na utaanza kupata mashaka mashaka hivi.
Kwamba inakuwaje Fabian mpaka sasa hivi Fabian hajawahi kumpenda mrembo yoyote.
Una matatizo gani wewe? Eh.
Kuna shida sehemu. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu ni lazima tujifunze na tuwe tunauelewa kwenye hayo maeneo, kwa sababu hawa ambao ni kondoo wanahitaji kufundishwa, wanahitaji kufahamu, wanahitaji kufunzwa.
Ndio. Mm. Yes. Mm.
Sasa kama pasta haujakamilika kwenye hilo eneo, manake hawa watoto wote ambao wako chini yako watafeli kwenye lile eneo. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza na tunafundisha eneo la mahusiano ili wanapopita kwenye hayo maeneo wawe na ufahamu na waweze kuvuka kwa ushindi.
Mm. Okay.
Mm.
Unaamini wewe ni mzuri sana kwenye kuyazungumzia mahusiano
Siwezi kusema ni mzuri kwa sana, kwa sababu nikisema mzuri nikisema ni mzuri sana najikompea na nani?
kwa vile unavyojitambua?
Mimi ninachofahamu na ninafundisha according to the word of God.
Mm.
Nafundisha kutokana na kile ambacho ninakiona kwenye Biblia. Sasa watu wao wanaponiona na wanaposikiliza ndo wanaona sasa wao kwamba kuna kitu cha tofauti kwenye eneo la mahusiano kwa mtumishi Sunbella.
Mm.
Lakini kitu ambacho nakifanya mimi ni kuchukua neno la Mungu na kuliweka kwenye maisha ya kawaida ambao watu wanaishi, alafu watu wenyewe wakiangalia ndo wanajua kwamba kwenye huyu mtumishi kuna kitu cha ziada ambacho tunahitaji kujifunza.
Mm. Kuna yale makongamano ambayo waga yanaandaliwa na makanisa mbalimbali.
Mm.
Ni kweli kwamba moja ya lengo ya yale makongamano ni kwenda kuwakutanisha vijana ili waanzishe mahusiano?
Mm. Ni kweli. Kwa mfano kama mimi naongea boldly kabisa.
Mm.
Watu walioko kanisani ambao labda ni vijana ambao wamempokea Yesu au hawaendi club. Na siku zote hakuna mtu anaweza kumuoa stranger. Edo, kama uko kwenye mahusiano sasa hivi, Nikikuuliza lazima kuna sehemu ulikutana na huyo msichana.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna meeting point. Sasa kwa hawa ambao wako kanisani, wanakutania wapi kiacha tu kanisani? Ndio maana pia tunakuwa tuna makongamano, tunakuwa tuna vitu vingi ambavyo vinawafanya vijana wafurahie.
Ndio.
Na unajua zamani watu wengi walikuwa wakiokoka, maisha ya wokovu yalikuwa yanaboa, kwa sababu watumishi wa Mungu walikuwa hawana event ambazo zitawafanya vijana wafurahie. Kijana kama kijana yote anapenda kucheza muziki. Yaani kijana yote hata kama yuko kanisani. Lakini sasa huko kanisani mnampigia muziki gani? Kwa mfano Edo, mtu katoka huko duniani, alikuwa anaenda klabu, alafu kasema sasa naamua kusaliti maisha yangu yote kanisani. Lakini akija kanisani anakutana na muziki gani? Je, utamfanya afurahie na abaki kanisani? Tunaangalia namna ambavyo tutawapata hawa vijana wakae ndani ya kanisa, lakini pia wafurahie maisha. Kwa mfano, tumeandaa kitu kinaitwa Yesu na Bata.
Bonge moja la content hilo.
Umeona?
Yesu na bata.
Tumeandaa kitu kinaitwa Yesu na Bata, na kwa kijana kama wewe umeona ulivyofurahia, kwa sababu unaelewa umuhimu wa bata ukiwa kijana. Lakini sasa tunataka tuweke ile bata la Yesu. Kwa hiyo kwa mzee anayenitazama sasa anaweza akasema, wamemweka Yesu alafu wamemweka na huyu ndege anaitwa bata. Umeona? Kwa sababu ni sio kwa kiwango chake yeye. Lakini kwa vijana nikizungumza Yesu na bata, kichwani wanaelewa mtumishi anaongea kitu gani.
Yeah. Wanaelewa nini ambacho anamaanisha.
Sasa hii tunachukua vijana wote tunawapeleka beach. Umeona? Na huko beach kunakuwa kuna miziki ya hip hop ya gospel, kuna michezo, kuna waimbaji wakubwa kama kina Paul Clement wanakuwepo. Kwa huyu kijana akiwa kwenye atmosphere hii hawezi kujutia maisha yake ya wokovu. Kwa hiyo unakuta tunawatengenezea hizo event, na wakiwa huko kijana ndo yuko kazini na binti yuko kazini, binti anahitaji mume, kijana anahitaji mke. Wakifika huko wataonana tu.
Yeah.
Wakifika huko wataonana tu.
Sasa pastor, shida inakuja sehemu moja.
Ehe.
Kuonana wanaonana. Na mahusiano yanaweza yakaanzishwa na yakaenda. Shida sasa yanakuwa hayafiki.
Afike mwisho.
Wanakwenda wanafika sehemu wanagota. Ukija ukileta Yesu na bata lingine tena, wanakwenda wanakuja tena, aliyepita huku atapita huku tena, aliyepita huku atapita huku.
Wanakuja tena.
Maisha mengine yanaendelea. Nadhani kitu ambacho kinatukwamisha vijana wengi kwa sasa ni kumjua mtu sahihi. Mimi siamini kama kuna kijana ambaye anapenda mwili wake uchezewe na binti au binti ambaye anapenda mwili wake uchezewe na mvulana. Kila mtu anataka okay, kama tuwe for the benefit. Unaamini kwa binti yule ambaye ataenda sasa kwenye bata atakutana naye, kuna vitu gani au viashiria gani ambavyo labda akiviona kwangu mimi ambaye tumekutana kwenye Yesu na bata anaweza akasema yes, this guy yuko tayari kwa ajili ya mimi kunioa?
Kuna vitu ambavyo watu tunavifundisha, na kwa mfano kwa mwanaume kuna kipindi nilizungumza nikasema kuna aina tatu za wanaume, na hizo aina tatu za wanaume, kuna wanaume wanaoingia kwenye mahusiano kwa sababu wameona wenzao wameingia kwenye mahusiano. Yaani Edo, una washikaji zako, mkienda kuangalia movie kila mtu ana mrembo wake. Kwa hiyo unajiona, kwa nini mimi sifiti hapo? Kwa hiyo unaamua kuingia kwenye mahusiano. Lakini lengo langu tu ni kwa ajili ya ule upweke ambao ulikuwa nao. Lakini kuna wanaume wengine ambao wameshapita hiyo stage. Wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu wanataka kuoa. Na hao unakuta ni wanaume ambao wameshajiandaa. Yaani mwanaume anatafuta mke, hatafuti girlfriend.
Okay.
Sasa hawa wanaume ambao wanatafuta mke ni wachache, sawa? Na ni vizuri sana kwa binti yoyote ambaye anataka kuolewa aweze kuwa detect hawa wanaume. Na hawa wanaume mara nyingi wanakuwa tofauti na wanaume wengine. Hawa wanaume wanapokuja kwenye maisha kwa maisha ya binti au mwanamke, moja kwa moja wanaonyesha intention yao na hawafocus kwenye mwili wa binti.
Okay.
Unajua kuna mwanaume Edo anaweza kakutana na binti, mkakutana mkafahamiana, lakini kila siku huyo mwanaume anasifia mguu wako. Yaani maana yake mwanaume yuko kwenye lust, ni tamaa tu. Kuna kitu ambacho anakitafuta. Kwa hiyo anakutengeneza, atakusifia kiuno, atakusifia mguu, atakusifia rangi, alafu akikipata tu kile anachokitaka, anakublock, anadisappear.
Lakini bado pia tunashauriwa kwamba mwanamke anapenda kusifiwa.
Mwanamke anatakiwa kusifiwa, lakini unamsifia kwenye nini Edo? Unajua unapomwangalia mwanamke kama mke wako, kama mwanaume, kuna vitu ambavyo unafikiri unaviangalia. Unamwangalia kama mama wa watoto wako, unamwangalia kama rafiki wa wazazi wako. Sasa vitu vyote hivyo ndivyo unavyotakiwa kuviongelea. Lakini ukifika unakuta Edo, unakuta mwanaume kuanzia Januari mpaka Juni ni appearance tu. Yaani anachokizungumza ni ule muonekano tu. Sasa kwa binti lazima ujue kwamba hichi anachokiona ndicho anachokitaka.
Haongei chochote kuhusiana na future, haongei chochote kuhusiana na kumrekebisha. Na unakuta wanaume wanaume hata kuinvest kwa wanawake hawezi kuinvest muda mrefu, hawezi kuweka chochote kwa sababu anajua mimi hapa kuna kitu ninachokitafuta, nikisha kipata anakimbia.
Shughuli imeisha. Tuna vurugu nyingi sana tunaziona sasa hivi zipo zinazoendelea katika hizi mahusiano zetu, mambo ya hapa na pale. Unadhani vurugu hizi ni anguko la wapi tulipojikwaa?
Nafikiri ni kwenye mfumo wa malezi na elimu. Chochote ambacho Mr. Edo haujifunzi, hauna elimu nacho, kama hujajifunza driving, hauna elimu juu ya gari, hata tukikupa gari na ufunguo tukwambia bwana Edo tukutane Mwenge, au fiki Mwenge, kwa sababu sio kwa sababu ya tatizo la gari wala sio tatizo la mafuta, hiyo ni kwa sababu hauna elimu sahihi itakao kusaidia kulipishia ile gari kule Mwenge.
Yes.
Mahusiano ndio ni kama gari, kwamba mahusiano yapo na mahusiano sio mabaya, ila watu wanaoingia kwenye mahusiano wana ufahamu gani juu ya hayo mahusiano?
Mm. Yes. Ndio.
Kuna wengine wanataka kujifunzia humo humo ndani ya mahusiano, yaani hajui chochote lakini anaingia tu kwenye mahusiano. Kwa hiyo lazima anguko liwe kubwa kwenye mahusiano.
Yes.
Kwa hiyo jamii yetu sasa hivi inapitia changamoto kubwa sana, na utaangalia hata watu walioko makanisani, walioko misikitini, ni kwa sababu walimu wa kiroho, mapadri au wachungaji au mashehe hawakuwa na muda wa kufundisha kuhusiana na mahusiano.
Mm.
Lakini bado utakuwa shahidi. Sasa hivi ni tofauti. Kuna mashehe utaangalia ukipita kwenye network unakuta wanaongea kuhusiana na mahusiano. Kwa nini? Kwa sababu tumeliona kama viongozi wa kiroho ili anguko.
Yeah.
Sasa ili tuweze kudili na ili anguko, ni lazima hawa wanaotufuata tuwape elimu juu ya mahusiano.
Pastor, tunaona sasa hivi kuna kundi kubwa sana la vijana wa kiume wanavutika kwa kundi la wanawake kwenye kuanzisha mahusiano. Yaani hawa wavulana, kundi la wavulana linahusika kwenda kuanzisha mahusiano na wanawake, na kuna kundi la wasichana tunaona linavutika kwenda kuanzisha mahusiano na kundi la wababa. Hii ni kusema kwamba gari bovu halivutwi na gari bovu.
Asante sana kwa ajili ya swali zuri sana ambalo umeniuliza. Kwa nini tukisummarize, kwa nini wadada siku hizi wanakimbilia wababa kwenye mahusiano, na kauli kwa nini vijana wanakimbilia wamama?
Na kwa nini wavulana wanakimbilia wanawake? Yes.
Lakini kwa mwanaume yeyote, na hata kama mwanaume yeyote anayenisikiliza, mwanaume yeyote ambaye unakimbilia kuwa na mama kama hakuna mapenzi, kwa sababu kuna kitu kimoja, kuna wengine wameenda kwa sababu wame fall in love, kwa sababu mapenzi hayana umri, lakini kuna watu ambao wanaenda kwa sababu wanahitaji kulelewa. Na kikundi kikubwa sasa hivi cha wanaume ambao kinapenda wamama watu wazima na kutaka pitwa miaka 20, miaka 15 mbele, imekuwa kawaida sana.
Eh. Mm. Mm. Imekuwa kawaida sasa hivi. Mm.
Ni kwa sababu hawa vijana wanakwepa majukumu, na ili uweze kutoka kwenye hilo janga lazima kila mwanaume awe responsible.
Mm.
Edo, kibibilia, Adam alikuwa kwenye bustani, Eva aliletwa kwenye bustani.
Ndio.
Eva alimkuta Adam tayari anamiliki shamba, anatawala shamba, anahudumia shamba.
Yes.
Kwa mwanaume yeyote kabla hujaingia kwenye mahusiano, ni lazima mwanaume uwe provider, uwe na standard yako ya uchumi, uwe na standard yako ambayo wewe utamsaidia mwanamke.
Yes.
Sasa mwanaume yeyote ambaye hajakamilisha hilo, waga anataka yeye kusaidiwa. Kwa hiyo unakuta mwanaume hata akiingia kwenye hayo mahusiano hana sauti. Hana sauti. Utaishia kumbebea pochi asubuhi kwa sababu ana gari, utampeleka mpaka ofisini, atakupigia simu, utampiki.
Yeah.
Yaani unakuwa ni kama mfanyakazi na haui mume. Kwa hili ni janga kubwa sana kwa upande wa vijana, na sababu kubwa hasa ni hivyo, hawataki kuwa responsible, wanataka mteremko.
Eleze.
The same applies kwa mabinti. Mabinti unakuta amedate vijana wamemsumbua sana, kaumia moyo sana, alafu anaona kwani inakuwaje, kwani shida ni nini?
Na wanalalamika vijana wasumbufu. Eh.
Lakini sasa unakuta pia kuna vitu anavyotaka kuviachieve kwenye maisha.
Mm.
Kijana sasa hivi kukupa nyumba sio rahisi. Kijana kukupa gari sasa hivi sio rahisi. Kwa hiyo naona nikiwa na mtu ambaye ni mtu mzima ambaye amemaliza mambo mengi, kunisaidia hivi inakuwa ni vitu rahisi.
Yeah. Mm.
Lakini kitu cha msingi cha kujiuliza ndo maisha ambayo utayaishi. Kwa sababu yule mtu mzima ameshamaliza hayo maisha. Wewe bado una future. Kwa hiyo wewe utakiwa kufanya na kijana mwenzako ili muweze kujenga maisha. Lakini unapokaa unakutana na mzee, na wakati mwingine tena ni mume wa mtu. Unapoharibu ndoa ya mwenzako, kuwa na uhakika na ndoa yako itakuja kuharibiwa. Chochote mtu anachokipanda kwenye hii dunia, Mr. Edo, chochote kibao unachofanya kwenye hii dunia, Kabla hujafa utakuja utakivuna hapa hapa duniani.
Takivuna hapa
Kwa hiyo unaharibu ndoa ya mama aliyeko huko analia kwa habari ya mume wako, watoto hawana chakula, wewe umepata Toyota Crown yako, unatembea mjini. Kuna wakati utafika utamwacha yule mzee, utaingia kwenye ndoa. Ukiingia kwenye ndoa, ule uchungu ambao mwenzako ulimsababishia na wewe utakuja kwako.
hapa. Ndoa.
Ndoa.
Ndoa umehitaji sana neno ndoa. Yasemekana sasa hivi ndoa zimekuwa adimu sana. Unakubaliana na mimi, unakataliana na mimi?
Kiukweli kila mtu kuna wakati sahihi wa kuoa, na watu bado wanaoa, bado tunatoa michango sana ya harusi. Kwa hiyo ndoa bado zipo, ila sasa nafikiri wanachokiongea na wengi wanachokizungumzia ni mabinti, ni hao wanaume wa kuwaoa, kwa sababu unakuta binti anamdeti mkaka miaka 3, akija kuachana na yule mkaka, yule mkaka anaoa mtu mwingine.
Zipo. Na ndio swali ambalo nilitaka kukuuliza. Unadhani waoaji wamepungua au waoaji hawako tayari kuolewa?
Waoaji wapo, lakini kumbuka muoaji lazima akutane na muoaji. Yaani lazima anayeolewa na anayeoa watu wawe kwenye barabara moja.
Aone kwamba ni sahihi.
Mkiingia kwenye mahusiano, huyu yuko tayari kuoa na wewe hauko tayari kuolewa. Na kutokuwa tayari kuolewa sio kusema kwamba nataka kuolewa. Maanake unavyo behave kwenye mahusiano kuna kuonyesha kabisa kwamba you are not ready. Kwa mfano Edo, wewe ni mbinti, sawa eh? Unataka kwenda kuolewa, lakini uko nyumbani kwako hujui kujifunza hata namna ya kunyosha upanga wa suruali ya mwanaume.
Hujui.
Kwa maana yake siku utakapomnyoshea mume wako utanyosha marinda, itakuwa kituko.
Kituko.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa kujiandaa navyo. Unapojiandaa na hivyo vitu vinakufanya wewe tayari kuwa mke mtarajiwa. Sasa kama hujafanya hayo maandalizi, utakapoingia kwenye mahusiano, huyu mwanaume akikuangalia kuna vitu anaona unavinamisi.
Yes.
Kwa atakuacha, ataenda kutafuta mwingine. Akikuacha utasema hakuna ndoa. Lakini kama hakuna ndoa, mbona kakuacha wewe akaenda kuoa mwingine? Kwa maana ndoa zipo, ila qualification, kuna kitu ambacho wanaume wanakitaka, kuna kitu ambacho wanaume wanakitafuta, hawakipati kwa wao wanawake. Kwa wanaenda kutafuta wenye nacho. Kwa kitu cha msingi kwa mabinti ambao wananisikiliza au wanawake wanaonisikiliza ni wajue namna ya kuweza kujiongeza, kwamba unajua kuna namna ukibehave unakuwa ni msichana, unakuwa ni girlfriend.
Okay.
Edo, kuna mwanamke ukimuona unajiuliza huyu naweza kumpeleka nyumbani kwa mama akamuona.
Hapana.
Kwa hiyo sasa kwa namna anavyoonekanika hawezi kumvutia mume, atamvutia tu kijana anayetaka kulala naye. Kwa hiyo atalala na huyu, atalala na huyu, alafu atasema hakuna waoaji. Lakini waoaji wapo, ila kwa sababu ya wewe jinsi ulivyo hawezi kuja kwako. Kuna kitu ambacho anakitafuta, anataka kimwangalia mwanamke amuone huyu mwanamke ni decent ambaye anaweza kwenda naye nyumbani na akaishi naye kwenye maisha yake ya ndoa.
Sawa. Nilikuwa kuna siku nazungumza na daktari mmoja. Akanisikitikia sana, akasema vijana nawasikitikia sana kwa sababu miongoni mwa shida ambazo naziona kwa vijana wengi sasa hivi, vijana wengi kuna matatizo sana ya uzazi. Na haya anakuja ukija kuchunguza unakuta vijana wengi sana walikuwa wanajihusisha katika vitendo vya masturbation katika ujana wao. Ni vitu ambavyo vimekuja vimewaletea sana shida. Unazungumziaje ongezeko la vitendo hivi katika upande wa kiimani?
Kwetu sisi na tunafundisha sana Mr. Edo, na hata watu wakipata nafasi wakipita kwenye YouTube page yetu wataona nimefundisha kwa habari ya namna kuishinda masturbation. Mimi ni mtu ambaye nakuwa wazi sana kwenye kufundisha. Nilifundisha hizo series karibu kama wiki
Na ndio maana tukakuleta hapa leo, sasa tuje tuwafundishe kwa hii Mchezakwao.
5. Masturbation inatokana na vitu vingi sana, lakini masturbation inaenda hand to hand na pornography. Watu wengi sana, vijana wengi sana sasa hivi wana janga la kuangalia pornography, picha za utupu,
Tunaita X mtaani au 10 ya Kirumi.
mtaani wanaziita X. Na kwa sababu ya mitandao ilivyo sasa hivi, kijana tu ana miaka 15 ana simu ya mkononi, smartphone, na ina internet, akijifungia tu chumbani anaingia kwa anaangalia, akitoka nje baba hajui, mama hajui.
Yeah. Naenda kujimaliza.
Sasa pornography inaamsha mwili, na ikiamsha mwili huyu mwanaume, huyu kijana anakuwa very active, na kwa sababu yuko very active, namna gani ambavyo anaweza kutatua hilo tatizo inakuwa hamna, kwa sababu kwanza unakuta hana msichana, lakini pia hajaoa, kwa hiyo availability ya kuweza kupunguza hiyo mihemko alionayo hana, lakini pia hajajifunza kwamba hapo natakiwa uchukue kaoge au unatakiwa kwenda kwenye mazoezi.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo the only thing ambacho anaamua kufanya ni masturbation. Sasa masturbation ikishafanyika zaidi ya mara 5 ina stick kichwani, na ikistick kichwani inabadilika, inakuwa tabia. Kwa huyu mtu wakati mwingine sio mpaka aangalie picha za ngono afanye masturbation. Inafika sehemu tu huyu mtu akiwa peke yake inampelekea kufanya masturbation. Na mtangazaji, nilivyofundisha ile somo nilikutana na watu wengi sana wenye hizo shida.
Okay.
Shida sio tu kwa vijana.
Huyu kijana kama atakuwa anafanya masturbation hata anapokuja kuoa, kama hajawa delivered psychologically na spiritually, kuna possibility akawa na mke ndani na bado akawa anafanya hicho kitendo.
Mm.
Na ndio maana kuna watu wako ofisini wanafanya hivyo vitendo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo cha msingi ni hii misingi inayoanza mwanzoni kwamba hichi kitendo sio kitendo kizuri physically, psychologically and spiritually.
Mm. Yeah.
Tena spiritually ndio kibaya zaidi, kwa sababu kinaweza kuruhusu nguvu za giza zikaweza kumvaa huyo mtu.
Ndio. Mm. Sawa. Kwa aliyeingia anachomokaje?
Kwa mtu yote ambaye ameingia kwenye masturbation, sasa inategemea kuna vitu viwili.
Mm.
Kama kilichokuingiza kwenye masturbation ilikuwa ni hizo pornography ambazo sababu yake ilikuwa ni tabia, imekujengea kwenye tabia, unahitaji counseling na unahitaji kujiwekea utaratibu wa kutokukaa peke yako, maana ukikaa peke yako ndo unaangalia hizo. Huwezi kuwa kwenye kituo cha basi ustaidi hapo kwa unaangalia pornography. Kwa sasa lazima ujijengee utaratibu kwamba kumbe nikiingia chumbani peke yangu ndo nakuwa na watch hichi kitu.
Eh.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi najenga discipline, sitakuwa najitengenezea muda mwingi wa kukaa peke yangu. Lakini pia kitu cha pili, nitashiriki sana kwenye michezo.
Okay.
Nitakuwa nashiriki kwenye michezo. Lakini kitu cha tatu, nitakuwa spiritual active. Kama uko kanisani au kama uko msikitini, jishirikishe kwenye hivyo vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu ikifika hapo utakuwa unajiona nafsi yako sio kitu sahihi unachokifanya.
Hii hapa ni Mchezakwao ya kwangu Fabian pamoja na Pastor Sunbella Kyando. Nilikwambia kwamba leo inakuwa ni Mchezakwao fulani ambayo yenye somo kubwa sana kwa ajili yako, kwa sababu tuna elimu ya kutosha tunahitaji kukupatia, na mimi pia tumeshakupatia hapa, lakini pia tuna burudani pia tunahitaji tukupatie. Inawezekana stori zetu zikawa zinakuburudisha vile vile na ni funzo. Kikubwa ni kuhakikisha tu kwamba unaendelea kujoin na sisi, lakini pia kama una rafiki yako ambao naamini angependa kuwa sehemu ya kutuangalia sisi tunachokifanya, mkaribishe basi, mwambie aje asogee, kwa sababu hapa ndo kama tupo katikati vile, alafu safari yetu bado inaendelea. Una chochote ungependa kushiriki na sisi, unaona namba yetu ya ujumbe mfupi wa maneno hapo chini ipo, chukua hii hapo, tutumie ujumbe wako, then njoo kwa Instagram, njoo kwa Facebook, njoo kwa Twitter as Mchezakwao Show. Kwenye YouTube channel yetu pia tupo vile vile. Unaweza kuona kipindi hiki kama hapo ulichelewa au hujakiona kabisa, ukipita kule utakuta kimepanda hiki na vingine vyote vilivyopita. Pastor Sunbella Kyando yuko kwa Instagram vile vile, unaweza kumwangalia pale ukapata madini mengi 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 mengi. Hivi Pastor, ni wakati gani ambao ulisema kwamba sasa hivi nahitaji kumtumikia Mungu?
Ni muda mrefu nimeanza kumtumikia Mungu Mr. Edo nikiwa kidato cha tatu, na watu wengi ambao wananifahamu nimesoma Makongo pale toka nikiwa form 3 walikuwa wananiita pastor.
Kidato cha tatu. Ndio. Umesoma Makongo? Mimi mwenyewe nilisoma pale.
Nimesoma Makongo pale. Na unajua purukushani za pale.
Nazijua vizuri.
Kwa hiyo toka nikiwa kidato cha tatu nimekuwa kiongozi wa UKWATA paka ukubwa. Kwa nimeanza kumtumikia Mungu nikiwa kidato cha tatu. Ndio wito wangu hasa niliojua kwamba Mungu kaniitia kwenye ile eneo. Kwa hiyo nilianza huko mpaka sasa hivi niko.
Unataka kuniambia ni kwamba wewe umekulia mazingira ya kimjini mjini?
Yes, nimekulia mazingira kimjini kwa sababu wazazi walikuwa wanafanya kazi maeneo haya huku huku Dar es Salaam, kwa nimekulia huku huku mjini mjini.
Kwa hiyo unataka kuniambia zile mila na desturi mjini waga hatufuatagi sana mila na desturi. Inawezekana mila na desturi nyingi sana za Kikinga zilikupita.
Yes, kwa sababu ya kuwa huku mjini sikuweza kushiriki, lakini pia wazazi walikuwa na elimu ya madhara kwa hasa hizi mila na desturi zinazoweza kuathiri maisha ya mtu.
Yes.
Kwa hiyo kutokana na wazazi kufahamu, hawakutaka sisi watoto tuingie, yamkini wao walishapita wakaona madhara yake.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwa hatujaingizwa huko, lakini nilipoanza kujifunza kwa habari ya mambo ya Mungu ndio nikaona kwamba kuna changamoto kubwa sana na kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanaweza wakapitia au shetani akavipitisha kwenye maisha ya watu akijificha kama ni mila na desturi, lakini baadaye ikaleta madhara makubwa sana kwenye maisha ya mtu hapa duniani.
Kwani tukisema mila na desturi, tafsiri yake kwa ufupi, ili yule ambaye anatuangalia wakati hapa kutuelewa, unaweza ukamuelimisha vipi?
Ni taratibu ambazo zinatengenezwa na kinakuwa kinafanyika mara kwa mara, yamkini kwenye kabila, kwenye ukoo au kwenye familia.
Ndio. Okay.
Kwa mfano, kuna watu ambao kila mtoto akizaliwa, mila yao inasema mtoto akizaliwa lazima, hata azaliwe Dar es Salaam, lazima apelekwe nyumbani kijijini, na akifika kule itatafutwa mbuzi, atakatwa sikio.
Okay.
Akishakatwa sikio, ile damu yule mtoto atapakwa kwenye sikio. Alafu akipakwa kwenye ile sikio, yule anayempaka kwenye ile sikio anasema haya, tumewakabidhi mtoto wenu. Alafu yule mtoto anaondoka. Hiyo ni mojawapo ya mila. Sasa Kikawaida mtu unaweza ukachukulia ni jambo la kawaida sana, lakini sisi kama viongozi wa dini tunajua nini kinatokea pale.
Yes. Yeah.
Katika ulimwengu wa roho, huyu mtu anakabidhiwa kwenye nguvu za mizimu. Kwa hiyo mtoto toka akiwa mdogo anakuwa dominated na hizo nguvu za giza. Kwa hiyo anaweza akaja akawa mkubwa, na akiwa mkubwa asiwe anaenda tena. Kwa mfano labda anatoka kuwa mnaenda kujengea makaburi, mnatoka kuwa mnapeleka hela kwa ajili ya pombe, sijui wamwage kwenye makaburi. Inapotokea ufanye vile vitu wakati wewe ulikabidhiwa kwao, wanaanza kukuadhibu. Ndio pale Mr. Edo unafanya kila unachokifanya mjini akiendi, wenzako wanashangaa vitu vyao vinaenda. Ulikuwa unatakiwa kupanda promotion kwa kazi, wewe upandi, lakini unapata demotion. Kila kitu chako kinakuwa kinavurugika, kinavurugika. Na watu wanazoea, ukiongea na watu wanaona wewe rudi nyumbani, sio kusikia hicho kitu Edo. Wakaambia wewe rudi nyumbani ukatengeneze.
Yeah. Rudi nyumbani bwana.
Maana yake nini? Maana yake kuna sehemu ambapo ulikuwa umekabidhiwa. Sasa kwenye maisha sasa hivi tunafundisha sana watu kwamba kuna mila ambazo sio mbaya na endapo hazishirikishi ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa mfano kama unaenda nyumbani, kuna wengine Disemba Wachaga wanaenda wanakutana, wakishakutana kila Disemba wanaenda wanajievaluate kwamba hey, wewe Edo mwaka jana ukurudi na gari, mbona na mwaka huu shida ni nini?
Mm.
Haya mwakani, mwaka huu ulikuwa na vitu, tunataka mwakani ukija uje na Mark X, sawa.
Umekwama wapi? Mm.
Wanafanya evaluation zao, wanakula pamoja, wanaondoka. Hivyo vitu sio vibaya. Lakini kisha fika issue kwamba usiku mnatakiwa kwenda kulala kwenye makaburi kwa sababu ni mila kwenu. Kuna namna ambavyo ulimwengu wa roho katika upande wa giza unaalikwa kwenye maisha yako na madhara yake huwa yanakuwa makubwa sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwa lugha rahisi Pastor, inawezekana kuna baadhi ya mahangaiko na mikwamo ambayo watu tunayapitia au wanayapitia yanaweza kutokana na hizi tunazoziita mila na desturi.
Kabisa. Na naweza kusema inawezekana kabisa zaidi ya 80% ya changamoto nyingi sana za watu wanazozipitia sio kwa sababu hawafai au hawaqualify au wanafanya vibaya vitu wanavyofanya Edo.
Mm.
Kuna mtu Edo unaweza mkanunua ukaamua kusema labda unafungua duka, sawa, Kariakoo, ukachukua frame kubwa na nzuri ukaweka vitu vyako ukafungua duka lako, alafu na mwenzako pia akafungua pembeni.
Mm. Ndio. Mm.
Unachouza wewe ndicho anachouza mwenzako, lakini wewe hakuna mtu anayekuja kununua kwako, lakini wewe unaenda kununua kule, na wewe vitu vyako vikiisha anakuja kuchukua vya kwako anapeleka kwenye duka lake na vinaisha.
Mm. Okay. Anauza.
Huwezi kuniambia ni sababu ya location. Ukiangalia hapo unaweza ukafanya vizuri kwenye customer care. Maanake nini? Maanake kuna jambo lililoko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mwanzoni kabisa nikasema kuna ulimwengu wa roho. Kwa sasa inawezekana ulimwengu wa roho upande wa giza umekushikilia, unakufanya ushindwe kuchukua hatua, ushindwe kufanikiwa.
Mm.
Kwa sasa kama ni shida ni ulimwengu wa roho upande wa giza, lazima ujue kutafuta utatuzi. Na jambo lolote la kiroho linatatulika kiroho. Kama shida yako Mr. Edo ni nguvu za giza upande wa roho, hata ukajifunza ujasiriamali, hata ukae na wafanyabiashara wakubwa waliofanikiwa wakakusaidia kila kitu, hata ukachukua mtaji wa bilioni, hauwezi kufanikiwa.
Mm.
Kwa sababu shida sio ishu za kimwili, shida ni ishu za kiroho.
Okay.
Kwa ili uweze kufanikiwa ni lazima upate utatuzi. Sasa ukipata utatuzi kwa upande tena wa giza, ndio maana kuna wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
Mm.
Unajua Edo, mimi huwaga simlaumu mtu anaenda kwa uganga wa kienyeji. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, ninamwona kwanza ameshaanza kuelewa kwamba kuna ulimwengu wa roho. Umeona eh? Kitu kimoja ambacho anakikosea ni ulimwengu wa roho upande wa giza. Lakini mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji ameshajua huu ulimwengu wa mwili unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Ili niweze kufanikiwa ngoja niende kwa ulimwengu wa roho. Anachokosea ilitakiwa aende kwa viongozi wa upande wa Mungu wamsaidie aweze kutoka huko. Ila sasa yeye anaingia upande wa roho, upande wa giza. Kwa hiyo chochote ambacho kilisababishwa labda na mila na desturi, mtu akakwama, na yamkini kuna wengine wanatusikiliza hapa na wamepata mikwamo ya namna hiyo, nachoweza kukushauri ni kwamba chochote ambacho unajua chanzo chake ni kiroho, ni lazima utatuzi wake uwe wa kiroho, na chochote ambacho chanzo chake ni kimwili, utatuzi wake lazima uwe wa kimwili.
Yeah. Pastor, kuna hii imekaa hivi hapo hapo. Unaweza kukutaga kuna shida kama hizo zinatokea kazini, mambo hayaendi, kwenye familia unaweza ukapata watoto, shida zinatokea. Anakuja labda ndugu anakwambia kwamba nenda nyumbani, labda sijui ukatambike kwenye mizimu, mambo yatakuja yatakaa sawa. Ni sahihi kwenda kule?
Upande wa imani yetu hicho kitu sio sahihi upande, kwa sababu lazima tumwabudu Mungu mmoja.
Mm.
Mizimu ni roho ambazo za watu waliokufa ambazo zinaishi.
Mm. Yeah.
Ndio maana unakuta wanasema mzimu wa babu, mzimu wa bibi.
Mzimu wa bibi.
Lakini kiuhalisia bibi akifa anawezaje kuishi?
Manake huyo sio bibi halisi, ila kuna roho zinajificha kwa sura ya bibi, kwa ndo zinaita sasa, zile huwa zinataka kuabudiwa.
Mm.
Unaposema matambiko ni ibada, na ndio maana ukienda kwenye tambiko lazima utoe sadaka.
Yeah.
Ni ibada kama ibada, na Mungu naye anataka ibada.
Mm.
Kwa hiyo utaona mtu yoyote ambaye vitu havifanikiwi, unatakiwa kukimbilia kwa Mungu, uende ukafanye ibada na utoe sadaka, ambapo inawezekana ikawa ni kanisani au ikawa msikitini. Lakini huyu mtu anapoamua sasa kwenda kwa mizimu, wakisema nenda babu yako kakasirika, na wanakuambia ukifika pale unatakiwa kwenda na ng'ombe achinjwe, chakula, alafu pombe imwagwe. Manake sasa wanakuingiza kwenye hizo roho. Kwa ukienda pale inawezekana ili hizo roho zikufunike kidogo, uonekane, uone, usigundue kwamba ni kitu kibaya.
Mm.
Unaweza ukarudi Mr. Edo, umeshafanya au umerudi promotion, mpigwa promotion kazini, umesogea kwenye title ya juu zaidi, unasema hey, haya si ndo mambo
Ndio nilichokuwa nakitaka hicho.
ndio chomona kitaka. Lakini kumbuka nimekwambia chochote ambacho shetani anakupa lazima ukilipie.
Mm.
Kwa hiyo utapigwa promotion utasogea, utapigwa promotion utasogea, afu unaingia kwenye line yani. Unajua mimi mafanikio yangu yako wapi? Nyumbani. Afu itafika kipindi wataanza kuambia sasa, Edo, ili uweze ku maintain hapo ulipo inatakiwa ufanye kitu hiki.
Kwa hiyo pale nini ambacho kinafanyika kwenye hayo matambiko?
Kwenye matambiko kila makabila na kila watu wana tofauti yao na wana taratibu zao. Kuna watu ambao wanaenda kwenye miti mikubwa, sawa, wanaenda kwenye miti mikubwa.
Mm.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, wenyewe wanaenda kwenye miti mikubwa usiku wa manane.
Yeah.
Ukifika kwenye mti mkubwa unaenda na kuku, unatoka kumchinja yule kuku, alafu ukichinja yule kuku, ile damu wakati inamwagika unawaelezea pale, manake mababu wapo, unaelezea babu, mimi sijapata mtoto kwenye ndoa miaka 6. Alafu anasema ukishasema hivyo kuna upepo unakuja unatikisa sana ule mti. Ukitikisa ule mti manake sadaka yako imepokelewa. Ukirudi ukikaa kidogo, mama akashika ujauzito amepata mtoto. Lakini sasa hiyo ni mila yao wao. Lakini kuna kila watu wana tofauti zao. Kuna wengine wanaenda kwenye makaburi, kuna wengine wanaenda kwenye mito, kuna wengine wanaenda kwenye milima. Kwa taratibu zinatofautiana, lakini kwenye kila kinachofanyika kitahusisha hizo roho.
Mm.
Kwa hiyo kuna sehemu utahitaji kutamka maneno ili wao hizo spirit ziweze kusikia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba instead of kwenda kutambika ni bora kwenda kanisani kusali
Yes, lazima usimamie kwenye imani yako. Na ninaamini imani zote mbili, ya Ukristo na imani ya Uislamu, hairuhusu haya mambo.
na Uislamu. Yes. Mm.
Sisi wote tunatakiwa kumtegemea Mungu mmoja.
Moja.
Kwa hiyo unapopata changamoto yoyote, unatakiwa kukimbilia madhabahuni kwa Mungu, umlilie Mungu ili Mungu akusaidie aweze kukutoa huko.
Okay.
Kwa sababu kama Mungu akikupa huyo mtoto, hakutakuwa kuna madai tena, hautatakiwa kulipa chochote kuhusiana na huyo mtoto.
Mm.
Lakini ukienda kumpatia huko, kutakuwa kuna changamoto sana baadaye.
Okay. Hapo kuna kitu kimoja Pastor umenikumbusha, ambapo nadhani nacho pia ni cha kitamaduni. Kuna utamaduni upo katika jamii nyingi sana za Kiafrika kwamba mtoto akizaliwa kuna baadhi ya vitu wanasema kwamba hivi vikahifadhiwe kwa yani kuna namna yake ya kuhifadhi kwa heshima yake, especially sana wanatumiaga vitu kama mitovu, kucha na nywele za kwanza.
Nyumbani. Tovu, kucha na nywele za kwanza.
Hapa kuna nini ambacho kipo kinaendelea katika hizi?
Kweli kweli Mr. Edo leo umeamua kunichokonoa kweli kweli.
Eh.
Umeuliza swali zuri sana na watu wengi hawaelewi.
Mm.
Kwa mfano Wachaga.
Mm.
Mchaga mtoto akizaliwa, kile kitovu mama mkwe atakupigia tu simu, hifadhi kitovu au kucha.
Ndio. Mm.
Kitovu sana sana na kucha kwa Wachaga lazima watake uzihifadhi hizo hicho kitovu na kucha, na ukitaka ugomvi na mkwe ukitupe hicho kitovu. Lakini swala la kujiuliza Mr. Edo, kwani kitovu ni kitu gani? Kwa nini kitunze kitovu? Sasa katika ulimwengu wa roho, wanapochukua kitovu cha mtu, wanapochukua kucha za mtu, wanapochukua nywele za mtu, huwa zinachukuliwa zinapelekwa eneo maalum kijijini. Mara nyingi wanaweza kuweka kwenye mgomba, wanakata mgomba wanazipachika. Wengine huwa wanaziweka kwenye makaburi, na wanapozikabidhi vile vitu vinampresent, wanaweza kufanya chochote wakiwa kule.
Yaani kule kuna mtu anakuwa kanishikilia hivi yani.
Mfano mzuri ni remote. Ukiwa na remote na TV, ukiwa na remote unaangalia TV, unaweza kuforward, unaweza kurewind, unaweza kuweka pause.
Ah.
Kwa hiyo uko Dar es Salaam lakini remote yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa kawaida, lakini mama yoyote ambaye unatamani kuwa na future, na najua mama wananisikiliza, kama unatamani future nzuri ya mtoto wako, jitahidi sana usitoe kucha zake, usitoe nywele zake, wala usitoe kitovu chake.
Eh. Mm. Ndio.
Hivyo tukishamkata kucha mtoto, kisha kitovu kisha kauka, chukua hivyo vitu, tupa chooni, flush. Hiyo itakusaidia sana kumweka mtoto wako pazuri.
Shughuli imeisha hapo.
Au ikiwezekana choma. Hiyo shughuli inakuwa imeishia hapo.
Narudia tena, nilikuambia kwamba somo letu leo ni kuhakikisha kwamba tunakufunza, tunakuelimisha, tunakupa elimu kubwa ambayo inawezekana ulikuwa unahitaji kuilipia ili uipate, lakini leo kupitia Mchezakwao amini kwamba unaipata bure kutoka kwake Pastor Sunbella Kyando. Hivi Pastor, kanisa lako linaitwaje jina lake?
Naitwa Reality of Christ.
Reality of Christ. Kwa Waswahili wenzangu kama mimi tunasema,
Uhalisia wa Kristo.
amini kwamba tukifika pale uhalisia wa Kristo ndo tunauona pale.
Unaona, ndio maana kitu cha kwanza Edo ulichoniuliza ukaniambia mbona unafundisha sana vitu ambavyo tunaviishi. Wito ambao ninao ni kuichukua Biblia na kuiweka halisi kwenye maisha ya watu.
Okay.
Unaposoma habari kwenye Biblia, mtu aone inahusika vipi na mimi ninavyoishi sasa hivi. Kama mtu anapata changamoto sasa hivi, akisoma, akisikiliza lile neno, limpeleke kwenye maisha haya ya sasa hivi na limsaidie kutatua maisha haya sasa hivi, kwa sababu sasa hivi bado tuko duniani. Kwa hiyo tunapata solution ya duniani. Tukifika mbinguni tutayajua ya mbinguni.
Hivi leo kwa mfano kupitia Mchezakwao Pastor, nikikwambia naye jibatizo ujiite mzee wa. Maana katika huduma tunaona hizi mzee wa, mzee wa, mzee wa zimekuwa nyingi. Kwa hiyo unaweza ukajiita mzee wa nini?
Sijawahi kufikiria hilo. Sijawahi kufikiria hilo. Naonaga tu jina langu hili lanitosha. Na kwa sababu sijapata sababu kubwa kwa nini niwe mzee wa wakati bado ni kijana wa. Kwa hiyo
Kwa hiyo tutumie kijana wa.
nilikuwa namaanisha yani sijaona sababu, kwa sababu naona kila mtu anapolijipa AKA huwa linakuwa na maana na kuna sababu ambayo imepelekea aweze kuitwa hivyo, na kuna wengine hawajajiita ila wameitwa, yani wameshangaa tu wanaitwa hayo majina. Kwa kwangu mimi bado sijawahi kufikiria na wala sijawahi kuona kuna sababu hiyo, lakini natamani sana watu waniite hivyo hivyo Mtumishi Sunbella Kyando.
Okay. Unajipambanua vipi tofauti wako na huduma nyingine zinazofanyika?
Kila mtumishi Mungu amemuita kwa kusudi maalum na amepewa assignment yake maalum, na ndio maana kuna mtumishi zaidi ya mmoja.
Naam. Yes.
Ndio maana Mungu amemuita huyu akamuita huyu kwa sababu anataka kuleta tofauti. Kwa hiyo mimi ninachokiamini, kwa sababu Mungu ameniita Sunbella, nina package tofauti ambayo mtu mwingine yoyote hana, na kwa sababu hiyo inahitajika.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo ninajiona niko tofauti na wengine wote, kwa sababu kila mtu ana assignment chake na ana namna yake ya kuweza kufikia lile kusudi ambalo Mungu amemwitia.
Yes.
Kwa sababu hiyo ya wito huo inanitofautisha na watumishi wengine wote, kwa sababu kama kuna Sunbella angekuwepo, kusingekuwa hakuna umuhimu wa mimi kuwepo. Mimi nipo kwa sababu kwenye hilo eneo hakuna aliyeko kama Sunbella. Kwa hiyo tu inanifanya mimi niwe tofauti na watumishi wengine ambao wako.
Unaamini kuna mtu asiyefaa?
Inawezekana asifai kwako, lakini kwa mwenzako akafaa. Kwa mfano Edo, kuna mtu ambaye kwako wewe akakuona hauna maana, lakini kuna watu wanamshukuru Mungu kwa kuishi kwako.
Ndio. Yes.
Kwa wakati mwingine ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha, tusitegemee sana kufocus kwenye vitu vibaya, lakini pia tufocus kwenye vitu vizuri. Mfano mzuri, Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini mwanafunzi mmoja alimsaliti, Yuda. Lakini pamoja na kwamba Yuda alimsaliti, Yesu hakuacha wanafunzi wengine 11, kwa sababu wengine wote 11 walikuwa ni wazuri. Kwa hiyo kuna Yuda mmoja asikufanya ukaona 11 ni wabaya. Kwa hiyo inawezekana na mtu mmoja akisema mchungaji huyu ni mbaya, lakini kuna watu 100 wanapona kwa ajili ya yule mchungaji. Kwa hiyo tukifocus kwenye ile negative, kwenye kile kibaya ambacho kinakusikia, kitatufanya tushindwe kufanya vizuri ambavyo tunavitarajia.
Ni nyakati gani ambazo mtu anaweza akasema kwamba huu ni wakati wangu au haya ni majira yangu?
Nianze na wanaume. Nianze kwanza na wanaume.
Kumbe hiyo imegawanyika upande wa wanawake na upande wa wanaume.
Nianze kwanza na mwanaume. Mwanaume ni marufuku kuoa kama bado hauko tayari. Na napenda kuzungumza vizuri kabisa, wanisikiliza wanaume.
Namsikia vizuri.
Mwanaume yoyote ni marufuku kuoa kabla hujajiandaa. Na hiyo ni principle ya kibibilia kwamba ni lazima uwe, na ninavyozungumzia kujiandaa simaanishi uwe na magari, simaanishi uwe na nyumba, lakini unapomuoa huyo binti au huyo mwanamke, hata kama huyo mwanamke ana kazi, lakini anapokuja lazima uwe tayari kwa ajili ya kumtunza.
Yes.
Ndio maana mwanaume unapofikiria kwa habari ya kuoa, oa kile cha kiwango chako. Isije Mr. Edo unamuona binti kasuka wanaziita sangita, ukamchukua kwa sababu umeona zile sangita ukafikiri zile sangita zinaoshwa na omo.
Ukamchukua kule ndani, umefika kule unampa sabuni ya komesha oshe omo. Atakushinda huyu. Alafu baadaye utasema ndoa ngumu. Unaona bwana Edo? Kwa hiyo level yako bado tafuta, kuna mabinti wazuri natural. Wale sabuni wakipiga maji basi wakiweka na Vaseline wanatoka, imeisha hiyo. Kwa sasa ninapozungumzia kwa habari ya kuwa tayari, ninazungumzia uwe tayari kwa ajili ya kuprovide kwa huyu anayekuja kwenye level yote ile. Sasa wewe uko kwenye level gani? Lazima ujijue level ulionayo kwamba huyu namuoa atahitaji kula, atahitaji kuvaa, atahitaji kuishi, kuna watoto atahitaji kuja. Hicho ndio kitu cha msingi kwa mwanaume, lazima uwe tayari. Pia kwa upande wa binti, ni lazima utoke kwenye level ya kuwa msichana kuwa mwanamke.
Yeah.
Kutoka kwenye level ya kuwa msichana kuwa mwanamke sio umri, ni maturity. Unapofikiria kuolewa, ni lazima kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ukiwa msichana uachane navyo. Kwa ili uweze kupata mume ni lazima na wewe uwe mke. Na mke unakuwaje? Ni lazima uwe matured. Kuna namna ambavyo mtu ambaye yuko tayari kuoa ana behave, kuolewa ana behave. Na ndio maana Edo utakuwa shahidi yangu, ukikaa na vijana wenzako ukiwa unaongea unasema yule dada wife material kabisa. Umewahi kusikia hiyo?
Napenda sana hiyo.
Lakini sasa unapozungumzia wife material hawazungumzii ile jinsi iliyochanika chanika. Kuna kitu ambacho kikiangalia wanaona kabisa huyu anafaa kuwa mke. Naweza kushangaa huyu anayesema ni wife material wala sio mzuri kama wale wengine ambao wako wazuri, lakini wanaume wakimwangalia wanasema this is wife material. Maana yake nini? Wanazungumzia maturity. Kwa ili mwanamke ili binti uwe tayari kuolewa, ni lazima upevuke kutoka kwenye usichana uwe mwanamke, na lazima uwe matured kwenye mindset yako.
Na kutoka kwake Pastor Sunbella Kyando ambaye leo tulipata nafasi ya kuja kuzungumza naye vitu vingi sana katika Mchezakwao. Na mimi kuna mengi ambayo alikuwa hujafahamu, lakini leo kupitia kwetu sisi umepata nafasi ya kufahamu, na mimi vingi ambavyo ulikuwa hujapata nafasi ya kujifunza, ila leo umeelimika navyo kutokea kwetu sisi. Hii ni Mchezakwao. Hakika tuko hapa kumtunza kila yule mwenye anastahili kutunzwa, na ndio maana leo tukasema acha tumtunze Pastor Sunbella Kyando. Hivi Pastor, sisi watangazaji pia tuna waga tunakuwa zile unasema okay, na mwadmire mtangazaji mwenzangu fulani kwa vile ambavyo anavyofanya. Wewe kwa upande wako hivi nikisema katika watumishi, nikikutoa wewe, mtumishi gani ambaye unahamasika zaidi na mahubiri yake?
Kwa hapa nyumbani nampenda sana, ni anaitwa Bishop Kapela. Hayuko sana kwenye mitandao, lakini ninampenda sana kwa sababu moja, ana hekima sana. Ni mtaratibu, ni mtu aliyefanikiwa, lakini ana hekima isiyokuwa kawaida na hauwezi kumkuta kwenye skendo zozote. Kwa kwangu mimi najifunza sana kwake na ninamfuatilia sana namna ambavyo anaishi ndivyo ninavyotamani na mimi kuwa. Watoto wa mjini wanasema ukiwa mkubwa unatamani kuwa kama fulani.
Kama yeye.
Kwa hiyo nampenda sana Bishop Kapela.
Siku hizi pia tunaona watumishi mnatumia sana huko kwenye mitandao na mmekuwa mna msaada mkubwa sana. Unadhani ongezeko hili la mitandao ambalo limekuja na vitu positive na vitu negative, unadhani vimeongeza nini katika huduma zenu?
Kwa mfano kama mimi ninafurahi sana. Kuongezeka kwa mitandao kumetufanya kulisogeza neno la Mungu kwa urahisi. Kwa mfano, mimi nakuwa na ibada pale Jumapili kwa asubuhi, lakini nchi nzima na watu walioko nje ya nchi wananifuatilia YouTube kwa sababu ibada zetu ziko live. Kwa hiyo kwetu sisi tumelipeleka neno kwa ukubwa na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo ongezeko la mitandao kwa watumishi wa Mungu kama sisi imetusaidia sana. Na siku hizi tuko kila sehemu. Ukienda TikTok unatukuta, yani kokote
TikTok sasa huko.
tupo ukienda huko, yani kokote ambapo watu wako tunawafuata huko, kwa sababu hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu shetani anawahi huko.
Anapiga baba.
Kwa hiyo kuna namna ukisema mimi siendi huko, kuna watu wataenda na watachukuliwa. Kwa hiyo tunakupelekea neno huko huko, ukija utatukuta. Ukienda Instagram utatukuta, ukienda YouTube utatukuta, ukienda kila mtandao utatukuta.
Nini kinakukera mitandao?
Kitu ambacho kinanikera mtandaoni ni watu wasiokuelewa. Unajua mtandaoni ni mtu amekaa nyumbani tu na simu yake, hakujui, hakufahamu. Kwa hiyo anaweza akaposti kitu ambacho ni cha ajabu sana kwenye comment, akajiandikia tu, akakutukana mtumishi, akafanya chochote, na kwa sababu hakujui wala hana uhusiano naye, anajiona kawaida, lakini anasahau kwamba pale wanasoma watu wengi, watu wamekufuatilia, wanasoma kile kitu. Kwa hiyo unakuta na sisi watumishi wa Mungu waga hatuwezi kujibu vile vitu. Kwa hiyo kitu ambacho kinanikera sana ni hicho, watu kuzungumza wanavyofikiria, wanaweza kuzungumza kwenye mitandao, na utaona kimekuwa ni changamoto kubwa sana, sio tu kwa watumishi wa Mungu, watu wote ambao ni maarufu. Mara nyingi watu wanakuwa huru sana kuandika chochote kibaya, lakini kwa sababu tunajua tuna kondoo na mbuzi, basi Tunaenda nao wote kwa pamoja.
Kuna wakati unatamani kuwajibu au kuna wakati ushawahi kumjibu?
Of course ukiingia kwenye Instagram yangu,
Yaani kumjibu kutokana na ile attack yake mbaya na kuattack.
ukiingia kwenye Instagram yangu utakuta kati ya watumishi ambao wanajibu ni mimi hapa, lakini mara nyingi huwaga najibu very positive. Yaani ukinitukana nitakwambia Mungu akubariki. Kwa sababu sioni umuhimu wa kushindana na mtu nisiyemjua. Lakini pia wewe umenifuata kwa sababu kuna kitu unachokihitaji kutoka kwangu. Kwa hiyo bado kuna kitu ambacho unakitaka. Kwa hiyo mimi ukifanya lolote nitakujibu tu, lakini namna ambavyo nitakujibu in a very positive way.
Inakukera watu wanapokuwa wanapotoa kauli kama anakwambia watumishi wengi sasa hivi wapigaji.
Hainikeri kwa sababu ni kweli. Na ndio maana wamesema, hata umeongea vizuri, wamesema watumishi wengi, asema watumishi wote. Yes. Na ni kila sehemu kuna madokta feki. Sawa, kila siku wanakamatwa hadi wanafanya operation, wanakamatwa, hakuna polisi feki. Kwa hiyo kwenye kila field, sio tu watumishi wa Mungu, kwenye kila field kuna feki kwa sababu kuna original. Kwa kweli kuna watumishi ambao sasa hivi imekuwa ni changamoto kuweza kumjua mtumishi wa kweli ni nani na mtumishi wa uongo ni upi, na kuna watu ambao wamekuja kwa ajili ya kutafuta maisha kwenye ile eneo la utumishi, kwa hiyo wanafanya kazi inakuwa ngumu sana. Lakini Yesu akasema tuache vyote vikue kwa pamoja, ukweli utakuja kujulikana baadaye.
Tuna mchungaji Peter Msigwa alikuwa mbunge Iringa mjini. Tulikuwa na mchungaji Mtikila marehemu, mchungaji kiongozi marehemu Mama Rwakatare naye akaingia kwenye siasa. Sasa hivi tumemwona Gwajima naye akaingia kwenye siasa. Tutegemee siku moja Pastor Sunbella Kyando akiwa anakula suti kali kama hii nyeusi, alafu ana briefcase yake nyeusi, anaingia Dodoma mjengoni.
Unajua hilo swali zuri sana, na wanasema maneno ukishasema huwezi kuja kuyafuta. Niseme si nikasema hapana au nikasema ndio, ila ninachokifahamu ni kitu kimoja. Sisi watumishi wa Mungu, pamoja na kwamba tunafanya kazi ya Mungu, lakini tuna assignment tofauti tofauti. Kuna watumishi wa Mungu Mungu anaowaita na anawapa hiyo package ya siasa ndani yao. Kuna wengine wanakuwa hawajui, ila wakati ukifika Mungu anawasukuma waingie huko wakiingia. Kwa hiyo kama na ndani yangu nikasikia na nikasukumwa na nikajua ni mapenzi ya Mungu, nitaingia kwa siasa, kwa sababu siasa sio dhambi.
Lakini ukijiangalia vipi hiyo package ya sasa hivi, unahisi ipo kwako unaishi?
Kwa sasa hivi siioni,
Huyo.
kesho haitakuwepo. Ila kwa sasa hivi sioni, ndio maana kwa sasa hivi nimefocus kwenye kumtumikia Mungu, lakini chochote kinaweza kutokea baadaye. Kwa hiyo nisije baadaye nikaja kutamani kuyafuta maneno ambayo nimekusha.
Pastor Simba Yanga.
Mimi nilikuwa mpenzi wa Simba wakati mdogo, lakini baadaye kwa sababu ya haya mambo ya kutuchukua sana, unakosa muda wa kuweza kufuatilia. Kuaga naipenda Simba, lakini kusema sasa hivi ni mwanachama wa chama wa timu fulani,
Hata mapenzi
napenda sana kuangalia Simba inapofanikiwa.
Simba. Pastor, tumemaliza. Kuna cha kumaliza na sisi?
Asante sana mpenzi mtazamaji yeyote ambao unatutazama. Kitu kimoja ambacho ningependa kukusia, unaweza kufuatilia mafundisho yetu mengi zaidi kwenye page yetu ya YouTube. Ukiingiza jina tu Sunbella Kyando itakuja page ya Reality, utasubscribe. Lakini pia kwenye Instagram utaandika tu Pastor Sunbella Kyando, itakuja page ya Instagram, uta follow. Lakini pia TikTok Pastor Sunbella Kyando utafollow. Lakini pia kuna page kubwa ya huduma inayoitwa Reality of Christ Ministry, utaifollow pale. Mungu akubariki sana.
Pastor umenipaisha sana mpaka TikTok huko. Hii hapa ilikuwa nzuri lakini ilikuwa bora vile vile leo kwangu ni Fabian pamoja na Pastor Sunbella Kyando, ni Mchezakwao straight out kwa Star TV. Tumezungumza vitu vingi sana, lakini pia tulivyovizungumza naamini vinaweza kuwa dawa na darasa bora sana kwako. Vichukue kavifanyie kazi kama unahisi kwamba unavihitaji kuvifanyia kazi, na kama unaona kwako havihitajiki basi tuachie, ambayo tunaamini kwetu ni bora. Leo ilikuwa nzuri, sisi mpaka hapo tumemaliza. Je, next week ungependa nani umuone? Tupe comment yako kwa namba zetu ambazo unaona chini ya television yako. Lakini kama kawaida, njoo kwa Facebook, njoo kwa Instagram, njoo kwa Twitter, njoo YouTube, kote tupo kama Mchezakwao Show. Kama YouTube hujatu subscribe, basi fanya hivyo kutusubscribe sasa hivi. Lakini pia umemsikia naye Pastor Sunbella Kyando katika platform zake zote za online, unaweza kufika kule kumuona na kuweza kufuatilia kile ambacho anachokifanya. Yupo Sinza Mori, Dar es Salaam pale. Ukifika moja kwa moja utakutana na Reality Priest pale, utaweza kukutana naye na kila kitu kitakuwa kimekaa sawa. Leo nimemaliza, till next time.